Mdau wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela leo amekabidhiwa watoto na Umoja wa Wanawake Tanzania mkoa wa Mbeya kama alivyokuwa ameahidi kuwasomesha kidato cha 5 na 6 katika shule yake ya St. Patrick Mission ambayo yeye ndo mmiliki. Akizungumza na waandishi wa habari, katibu wa UWT mkoa wa Mbeya amesema amemshukuru mdau wa maendeleo nchini Ndele Mwaselela kwa kuwakatia tiketi watoto wao na kuwasafirisha pamoja na kuwasomesha kwa kipindi cha miaka 2. Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya wanawake Oliver Kibona amemwagia sifa mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela pamoja na Mheshimiwa Naibu Spika Daktari Tulia Ackson pamoja na wabunge wa mkoa wa Mbeya akiwemo Daktari Mary Mwanjelwa pamoja na wadau wengine kwa jitihada za kuwezesha watoto wao kusomeshwa na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela. Naye mwakilishi wa Ndele Mwaselela Epi Makombe amewataka watoto wao kusoma kwa bidii na kueleza kuwa Ndele Mwaselela ataendelea kuwa bega kwa bega na Watanzania wote.
Happiness Makombe ni msaidizi au mwakilishi wa Ndele Mwaselela ambaye ni mdau wa maendeleo katika mkoa wetu wa Mbeya. Lengo na madhumuni la kuwepo hapa ni kuwapokea watoto 11 ambao wamepatikana kutokana na mchakato wa UWT Mbeya kuwapata kutokana na vigezo ambavyo viliainishwa. Kwanza napenda niwashukuru sana viongozi wa UWT mkoa wa Mbeya, mwenyekiti, katibu na uongozi wote kwa jumla kufanikisha mchakato huu. Lakini namwakilisha Ndele Mwaselela ambaye hayupo kwa sasa, yupo katika kazi nyingine za ujenzi wa taifa. Watoto nawaambia tunawapenda sana. Mmefika katika mikono iliyo salama. Cha msingi ni jitihada zenu, mkasome. Sawa. Ndiyo, Ndele Mwaselela anapenda sana kuona kijana anafanikiwa na yuko bega kwa bega kumuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli katika jitihada zake za kuinua uchumi.
Msaidizi wa mdau wetu kaka Mwaselela, leo tunakukabidhi watoto. Lengo ilikuwa kusomesha watoto 30 wakiwemo wa art 20 na science 10. Lakini mpaka leo tunakabidhi watoto hawa kwako. Tayari tuna watoto wa science 6, tuna watoto wa art 13. Lakini pia tunaendelea kuwatafuta wengine na lengo mpaka lifikie kusomesha watoto 30 kama tulivyojiwekea malengo yetu katika mkoa wetu wa Mbeya. Sina zaidi ya kuongea. Mwenyezi Mungu amesimama katika hili na akatenda miujiza. Tunamshukuru sana mdau wetu. Mwenyezi Mungu amjalie. Na Umoja wa Wanawake mkoa wa Mbeya tunatembea kifua mbele. Tunatembea kifua mbele kwa maana kwamba kila tunachokipanga huwa kinatekelezeka. Leo watoto wamepatikana na wanakabidhiwa tiketi, kesho wataondoka kwenda Dar es Salaam kwenye ile shule ambayo watasoma kwa muda wa miaka 2. Mdau wetu ametusaidia kuwasomesha hao watoto miaka yote miwili, kidato cha 5 na kidato cha 6. Mwenyezi Mungu akasimame kati yenu mkatende mema ili muweze kufaulu, pia mguse chuo kikuu. CCM oye! Umoja wa Wanawake oye! Mbeya oye!
Kwa jina naitwa Oliver Kibona, mwenyekiti wa UWT katika mkoa wetu wa Mbeya. Huu ni mwendelezo wa mipango ambayo tulifanya tarehe 5 mwezi wa 3. Tulikuwa na matembezi ya hisani, ambayo matembezi hayo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Naibu Spika, dada yetu mpenzi Tulia Ackson Mwansasu, ndiye aliyeweza kuwa mgeni rasmi, akatusaidia kumwalika mdau wetu wa elimu kaka yetu Ndele Mwaselela, ambapo imezaa matunda haya ambayo leo tunawakabidhi watoto kwenye shule yake ambayo inaitwa St. Patrick High School ambayo iko Dar es Salaam, mbele ya dada yetu Happy ambaye ndiye msaidizi wake katika mkoa wetu wa Mbeya. Kwa hiyo tunaomba tufikishe salamu sana na asante nyingi kwa hao wenzetu ambao walitusaidia, pia na wabunge wa mkoa wetu wa Mbeya wakiongozwa na dada yetu Mary Mwanjelwa ambaye naye siku alikuwepo, aliwawakilisha wabunge katika mkoa wetu wa Mbeya. Waliweza kutuunga mkono, walitusaidia tukainuka kidedea. Ni kwa sababu wako tayari kutuunga mkono wanawake wa mkoa wa Mbeya. Mungu awabariki sana.
Na wadau wengine ambao walishiriki kama vile Kapunga na wadau wengine ambao tulikuwa nao siku ile, tuliona ukuu wa Mungu. Na sasa watoto mnaenda kusoma, ninaomba Mungu akawasaidie, msije mkajiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Bahati hairudii mara mbili, bahati haiwezi kujirudia mara mbili, bahati ni mara moja. Ninaomba mkamshike sana elimu, maana ndiyo msaada wenu. Elimu ni kila, kila kitu. Ukiwa unakaa na kutii yale walioweka, najua kwamba itakuwa ni mazingira magumu, lakini ukaangalie kilichokupeleka shuleni na pia ukaangalie ulikotoka. Ninawatakia safari njema na pia nawatakia masomo mema, na pia mdau amesema ukifaulu vizuri form 6 yuko tayari kutusaidia mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo naomba msije mkatuangusha mama zenu wa mkoa wa Mbeya, mkawe taa, mkawe nuru, na pia mkatangaze bendera ya mkoa wetu wa Mbeya. Mungu akawatangulie na Mungu akawalinde.
Nafasi hii mliotupa kutusomesha watoto ambao hatuna uwezo, tunashukuru sana kwa mchango wenu kutuwezesha sisi, tunashukuru sana.
Naitwa Rehema Andimile Mwankenja, nimetoka katika wilaya ya Rungwe. Ninaushukuru Umoja wa Wanawake Mkoa pamoja na mfadhili wetu ambaye ametuona sisi maskini ambao hatuna uwezo kutukumbuka, kutusomeshea watoto wetu hawa. Ninashukuru sana sana sana. Pia ninamshukuru rais wetu ambaye ametutafutia wafadhili wengi kupitia chama chetu kwa njia ya kina mama. Ninashukuru sana sana sana.
Kwa jina naitwa Anastasia Sebastian Nyonyi, nimetoka shule ya sekondari Ilima iliyopo wilaya ya Rungwe. Nimefurahi sana kupata huu msaada. Mungu naomba nisaidie nifanikiwe. Amen.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017 imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu ni kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.